Akizungumza mara baada ya kuzindua mradi huo, afisa mwendeshaji mkuu wa AngloGold Ashanti Sicelo Ntuli anasema kupitia mradi huo utawezesha kuchangia pato kuu la taifa na kusaidia shughuli za maendeleo kwa jamii husika.
Last year we were able to declare a million ounces, the maiden reserve of a million ounces of reserve in this area through the exploration success program that we have We also think there will be some underground opportunities to enable us to promote contributing to taxes in form of contributions
Mwaka jana pekee tuliweza kugundua na kujiridhisha walau kuwa na hifadhi ya wakia, yani ounces kama milioni 1 kwenye eneo hili kupitia kazi nzuri utafiti kwa uchorongaji uliofanywa na wenzetu wa geology. Kuna fursa pia ya siku za baadaye kuweza kufanya uchimbaji wa chini kwa chini kwenye eneo hili. Mradi huu utatusaidia kuendelea kuchangia kwanza kodi, lakini pia michango mingine ya kimaendeleo, na hivyo kuendelea kutufanya kuwa vinara wa ubia wa kimaendeleo na serikali na watu wa Tanzania.
to meet our obligations as a corporate citizen in Tanzania.
Faraja kwamba tunaendelea kushirikiana na kuwa na mazungumzo na mahusiano mema na serikali ya Tanzania.
Kwa upande wake, kaimu mkurugenzi wa GGML Wayne Lowe anasema mgodi wa GGML umeendelea kuwa mgodi kinara nchini kwenye uchangiaji huduma za jamii.
Thibitishwa kwa mpango huu wa uchimbaji ambao leo tunaanza rasmi ni mojawapo ya mafanikio yetu mengi na ni kufuatia jitihada ambazo tunazifanya katika uzalishaji.
Sorry, the flow of our mining plan for 2021 to turnover by more opportune time. It follows one of our most successful years in terms of production.
Mtakumbuka pia hivi karibuni mwaka huu AngloGold Ashanti imekuwa mshindi na kupewa tuzo kwa mwaka 2019 na 20 baada ya kupata tuzo kwenye mambo ya uwajibikaji wa kampuni kwa jamii kwa maana CSR.
It also allows reason allocates earlier this year when AngloGold Ashanti Gold Mines Limited.
Tumeshinda pia tuzo katika masuala ya kimazingira, usalama na mapato ya serikali.
Makamu wa Rais wa mgodi huo Simon Shayo anasema kuwepo kwa mradi huo kutaongeza ajira kwa Watanzania.
Kwa hiyo tukizungumza kwa wadau wa nje ni kwamba kila wakia moja tunayoongeza kwenye uzalishaji inajitafsiri kwenye kodi, inajitafsiri kwenye maendeleo ya jamii, inajitafsiri kwa ajira kwa Watanzania. Kwa hiyo hatuoni ni kwa namna gani tunaweza kutenganisha kinachotokea hapa na fursa za maendeleo ya nchi hii, ikiwa pia kufikia maendeleo ya viwanda, kwa sababu kinachotoka hapa ndio kinachoenda kujenga madaraja, ndio kinachojenga barabara, ndio kinachojenga mahospitali na kwa ujumla ndio kinachochangia maendeleo ya nchi hii.
Kutoka hapa mkoani Geita, Mariam Shabani, EATV.